Tunaambiwa kwamba chanjo hizi zitaleta madhara baada ya miaka 2, baada ya miaka 10, na kitu ambacho kinaogopesha watu wengi. Na kama nilivyozungumza ni kwamba hizi chanjo zimefanyiwa analysis na kuweza kuangalia kemikali ambazo ziko kwenye chanjo ni zile kemikali ambazo hazina madhara, ambazo zimekwepo, tunazitumia miaka yote kwenye dawa, tunazitumia kwenye chanjo zingine za kawaida, na hatujawahi kugeuka kuwa mazombi, hatujawahi kuleta madhara mengine yoyote katika miili yetu. Kuna madhara madogo madogo ya chanjo ambayo tumeyaona. Ukipewa chanjo mtu atapata homa kidogo, utapata kichwa kuuma kidogo, labda misuli kuuma, lakini haileti madhara yale makubwa. Kwa hiyo kwa sababu analysis za hizi chanjo zimefanyika, kuna kitu kinaitwa electrophoresis ambayo inafanyika. Yaani kuangalia kila metal, yani kila chemical ambayo iko kwenye dawa au kwenye chanjo. Analysis ambayo imefanyika hata hapa kwetu TMDA haijawahi kuonyesha kwamba kuna kemikali ambayo inaweza kuleta madhara kwenye mwili wa binadamu. Kuna kemikali zile za kawaida ambazo tunazitumia, ambazo ziko kwenye miili yetu, lakini pia ambazo tunazitumia kila siku kwenye dawa na kwenye chanjo mbalimbali. Kwa hiyo huu ni maneno ya uzushi na maneno sio ya ukweli, na maneno ya kutaka kutuogopesha tu kuhusu chanjo. Kwa hiyo watu wasiogope kwamba hizi chanjo zitatuletea madhara. Sisi tumechanja, mimi nimechoma chanjo muda mrefu na sijaona madhara yote ambayo yanatokea kwangu. Kwa hiyo tusiogope, tukatafute chanjo.